Jina langu ni Mhandisi Imelda Salum Banali, ni meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa. Ni kweli Mamlaka ya Mawasiliano ni miongoni mwa taasisi ambazo zinaadhimisha wiki ya huduma kwa mteja. Ni wiki ambayo inaadhimishwa duniani kote na lengo lake ni kuonesha namna ambavyo taasisi zinathamini wateja wake wanaowahudumia. Ni wiki ambayo inakuwa na mambo mbalimbali ambayo taasisi au kampuni au hata mtu binafsi ambaye unahusika kutoa huduma fulani. Hata kama una kigenge chako unauza vitu vidogo vidogo, bidhaa, unauza duka na wewe una wateja, unapaswa kuonesha namna gani ambavyo unathamini mchango wa wateja wako kwenye kile unachokifanya. Na sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunaungana na taasisi nyingine duniani kote kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa mteja. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya huduma kwa mteja inasema above and beyond. Kwa Kiswahili ni zaidi ya matarajio. Kwamba wateja tunaowahudumia tunapenda wapate huduma ambazo ni zaidi ya vile ambavyo walitarajia kutoka kwetu. Na hiyo inawezekana tu endapo taasisi itaweka mikakati ya kuboresha, ya kuweka ubunifu wa namna gani huduma zao zinawafikia wateja wanaowahudumia. Kwa upande wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, wiki ya huduma kwa mteja kwa mwaka huu inatudhihirishia hatua ambayo tumepiga kwenye kuboresha huduma zetu kwa wateja. Tangu mwaka jana mpaka mwaka huu kuna mambo mengi sana ambayo yamefanywa na taasisi yetu yakiwa na lengo la kutengeneza mazingira mazuri ya namna gani tunatoa huduma zetu kwa wateja na namna ya kuwafikia ama kujenga ukaribu kati yetu sisi na wateja. Mojawapo ya mambo ambayo tunajivunia, ambayo yanatupa sababu ya kusema na sisi tupo tunatembea kwenye kuelekea kuvuka viwango, kuwa na huduma zaidi ya matarajio ya wateja wetu, ni kuwepo kwa mfumo wa Tanzanite Portal. Mfumo wa Tanzanite Portal umekuja kutatua changamoto nyingi sana ambazo awali miaka ya nyuma wateja wetu walikuwa wanazipitia kwenye kupata huduma za mamlaka. Mtu anayeomba leseni, mtu anayehitaji kupata maelezo yoyote kuhusiana na leseni, mtu ambaye anataka kuweka taarifa zake vizuri, tulikuwa tuna changamoto. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa hatuna mfumo ambao wateja wanaweza wakautumia kwa ajili ya kufanikisha masuala yote yanayohusu biashara wanazozifanya. Lakini kupitia Tanzanite Portal tumeweka kupitia wataalamu waliopo ndani ya mamlaka wameweza kuweka ubunifu mkubwa sana na kutengeneza mfumo ambao unamfanya mtu mahali alipo anamaliza shughuli zake zote zinazohusiana na masuala ya huduma za mamlaka kutoka kwenye platform moja. Kwamba kupitia Tanzanite Portal unaweza ukawasilisha taarifa zako mbalimbali kwa mamlaka tukazipata. Unaweza ukauliza jambo lolote kwa mamlaka, unaweza ukatoa taarifa yoyote ambayo unahitaji mamlaka ifahamu, lakini pia unautumia kwa ajili ya masuala mengine yanayohusu leseni. Unataka kufuatilia ombi lako la leseni, utalifuatilia kupitia mfumo wa Tanzanite Portal. Unataka kuomba maombi mapya, utaomba kupitia mfumo wa Tanzanite Portal. Unataka kuona maombi yako sasa hivi yamefika hatua gani, utaona kwenye Tanzanite Portal. Badala ya kuhangaika kupiga simu, kufika kwenye ofisi za mamlaka, unapata hizo taarifa zote kwenye mfumo. Kwa hiyo kwa hakika kupitia Tanzanite Portal tunajivunia kwamba tumeweza kutengeneza mazingira mazuri ya kutoa huduma nzuri kwa wateja wetu. Lakini kwa upande mwingine, Mamlaka ya Mawasiliano imeanzisha call center. Dawati la huduma. Dawati la huduma ni sehemu ambayo wateja wetu wana uwezo wa kupiga simu kuuliza jambo lolote, lakini pia kama wanahitaji kupata ufafanuzi wa masuala mbalimbali, wanaweza wakafika kwenye ofisi za mamlaka na kusaidiwa. Na watumishi wa Mamlaka ya Mawasiliano mara kwa mara tunapata pia mafunzo namna gani ya kuhudumia wateja wetu, na tunajitahidi kila wakati kuboresha viwango ambavyo tunavitumia kwenye kuwafikia wateja. Eneo la mwisho ambalo Mamlaka ya Mawasiliano inaliona kwamba tumelifanya katika kuelekea kuvuka viwango vya matarajio ya wateja wetu ni kupitia elimu mbalimbali ambazo tunazitoa. Tunajitahidi kujenga ukaribu si tu na wateja wetu kwa maana ya wale wenye leseni, lakini na wananchi kwa ujumla wake.
Tunawafikiaje wananchi milioni 62 wa nchi hii? Tunawafikia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Tunatoa elimu ya masuala mbalimbali ya mawasiliano, kujenga uelewa wa wananchi kuhusiana na nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa mawasiliano, hususan katika kipindi hiki ambacho tuko kwenye ulimwengu wa kidijiti. Ulimwengu wa kidijiti maana yake ni kwamba watu watakuwa wanapata huduma nyingi mitandaoni. Kwa hiyo ni vema wakapata pia uelewa wanapokuwa mitandaoni, ni mambo gani muhimu wanapaswa kuyajua, ni vitu gani ambavyo wanaweza wakavipata kama faida za kuwepo kwa mitandao. Kwa sasa hivi tunayo kampeni yetu ambayo inaendelea. Kampeni yetu inajulikana kwa jina la Ni Rahisi Sana. Ni rahisi sana kuingia mtandaoni na kupata taarifa mbalimbali. Ni rahisi sana kupata fursa mitandaoni ambazo zitakunufaisha wewe, zitanufaisha na jamii pia. Ni rahisi sana kujilinda unapokuwa mtandaoni, kuweka mazingira ya akaunti zako kuwa salama na taarifa zako zikabaki kuwa salama. Ni rahisi sana kutambua endapo kama kuna taarifa ya uongo, taarifa ambayo si sahihi, taarifa ambayo haijathibitishwa. Lakini ni rahisi sana kutoa taarifa endapo umepatwa na jambo lolote mtandaoni. Matukio yote ya kiuhalifu mtandaoni ni rahisi sana. Utatoa taarifa kwa namna ambayo haikupi wewe adha ya kutembea kwenda kufuata mtu mahali kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza ukatoa taarifa pia endapo umepata jambo lolote ambalo limekupata huko mtandaoni lenye sura ama asili ya kihalifu. Kwa hiyo kwa kusherekea wiki hii ya huduma kwa wateja, sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunapenda kuwakaribisha wadau wetu, wananchi kwa ujumla, kutembelea ofisi zetu, kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Watapata taarifa mbalimbali, watapata elimu, kujielimisha kuhusiana na masuala mbalimbali ya mawasiliano, lakini pia watakutana na taarifa nyinginezo zinazoweza kuwaunganisha na maeneo mengine mengine ambayo wanaweza wakapata manufaa zaidi, kwa sababu tunafahamu mawasiliano ndio kila kitu. Na sisi ndio taasisi ambayo tumepewa dhamana ya kusimamia mawasiliano. Jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawaunganisha watu katika ulimwengu wa mawasiliano. Karibuni sana Mamlaka ya Mawasiliano. Happy Customer Service Week, above and beyond.